Kocha Miguel Gamondi amekumbana na sakata ambalo linadaiwa kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wanalazimishwa kucheza kwenye mechi kwa kuweza kuchomwa sindano, na unaambiwa mpaka sasa hivi imekuwa ni statement ambayo kwa baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakichambua, kuanzia hata wachambuzi wa soka ambao wanadai kabisa kwamba hii ni hatari kwa afya ya wachezaji wa klabu Yanga, na yote inatokana kwa kuweza kuwalazimisha wachezaji ambao wana majeruhi ila wanalazimishwa wacheze kwa sababu tu ya kuingia katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi. Na watu waliweza kumtolea mfano Pacome Zouzoua ambaye amekuwa akilazimishwa acheze katika mechi ambazo bado hazimuhitaji, na unaambiwa siri iliyopo ama jambo lililopo chini ya kapeti ni kuhusiana na kupewa madawa na kuweza kupewa sindano za kuweza kututumua misuli. Nafikiri kwa hii ni jambo ambalo lishazoeleka kuweza kusikika katika nchi za wenzetu, lakini pia katika ligi za wenzetu. Mchezaji kama Paul Pogba ambaye naye alishai kukumbwa na sakata la kuchoma misuli yake ya kututumuka ili mradi aweze kuwa fiti katika karia yake ya mpira, na ni moja ya madai ambayo alishai kumkumba na kumfanya pia aweze kuonekana kwamba yeye pia ndo jambo ambalo amekuwa akilitumia ndani ya muda mrefu sana. Kitendo cha kututumua misuli, yani kujilazimisha katika sehemu fulani, labda niseme ya enka, ila unalazimisha kuonekane kwamba hapana shida. Kwa hiyo unatumia energy ya ziada ya tofauti na kile ambacho kinazalishwa ndani ya mwili wa binadamu. So nafikiri ni sakata ambalo sasa hivi kocha Miguel Gamondi anakumbana nalo, ila hatuwezi kumlaumu sana, bali tunalaumu technical staff ya klabu Yanga pamoja pia na wale wote ambao wapo katika kitengo cha madaktari ambao pia na wao wanahusika katika tuhuma hizi. Kwa hiyo ukiachana na kocha, bali pia wote ambao wanahusika na swala zima la kuweza kuwatreat wachezaji katika majeraha yao, pia na wao wanahusika na hili.